Mshume baada ya yale maasi ya Tanganyika Rifles ya mwaka 64 Januari tarehe 20, Mwalimu kama siku tatu alikuwa hajulikani yuko wapi. Alipotoka alizungumza na taifa na akasema nilikuwa hapa. Mimi nimesikiliza ile hotuba, niko mdogo sana, nimeisikiliza tena kwenye duka la Mwarabu, nimekaa nimesimama nasikia mwalimu anazungumza tena, wameinterview kwa Kiingereza, nasikia anasema "I was in Dar es Salaam." Nakumbuka hivi hivi. TANU ikaitisha mkutano mkubwa sana Jangwani. Mshume alipanda kwenye jukwaa na Mwalimu Nyerere akachukua kitambi. Kitambi ni kama msuli, ni nguo watu wa pwani tunavaa sana kama hivi ya kupumzikia. Akachukua ile kitambi akamvisha Mwalimu Nyerere, piga kilemba kwa kilemba, akamvisha ile nguo kuonyesha mapenzi ya wananchi kwa sisi Mwalimu tuko nyuma yako, hakuna mtu wa kutoa kwenye serikali hii. Kwa historia fupi nakupa Mshume Kiyate ni mtu wa kupewa mtaa, halafu watu wakataka kubadilisha kile kibao. Mpaka leo kibao kile kijabadilishwa. Lakini cha kusikitisha, Kondo alipotoa mitaa, watu wa magazeti walikuja juu sana, huu dini tu, kwa sababu majina mengi kwa Waislamu, Waislamu ndio kwa mstari mbele kutoka wakisema ukitoa na udini. Na nakumbuka kwenye Kondo alifanya mahojiano na Sarah Dumba. Sarah Dumba kamuuliza mzee Kondo, kwa nini? Akaambia, sikiliza Sara, kama nyinyi hamwajui watu hawa, tuulizeni sisi tunawajua wamefanya nini kiasi cha kustahili heshima hii. Kuna picha nyingine, mwalimu amekaa katikati, huku yuko Mshume Kiyate akamshika mkono mwalimu namna hii, hapa amekaa Mwinjuma Mwinyikambi, na hapa yuko Maxim Bwana. Wewe 62 unaweza kumkaribia Mwalimu Nyerere kwa kiasi kile? Kwanza wale walinzi watakuruhusu, utafikaje pale? Sisi tuko kwa wadogo tukimwona ni mwalimu akija pale TANU office. Na hao ndio watu walikuwa wakitoka nje kumpokea. Sasa ndio hii historia yetu kidogo kidogo na matatizo namna hiyo. Kwa kuna mambo mengi tunauliza, inabidi mpaka nende kwingine ndio upate picha hali ilikuwa vipi. Naam, asante.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa tunapata, kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza kwamba kwa sababu tumepita kule, tumetoka, na sasa tunapaswa kuanza kuenzi historia, pengine zianze kwenye mtaa husika, kwamba wale viongozi wanaokuwa kuanzia ngazi ya mtaa wao wanaweka zile kumbukumbu kwa ajili ya vizazi.
Mimi na rafiki zangu katika CCM, watu wakubwa tu, naambia jamani, kwani kuna shida gani mzee Mshume kuambia watu wa nani wa jiji wakabadilisha kile kibao wakaweka jina la Mshume Kiyate, na watu walimkubali, sema hakika mzee Mshume anastahili kupewa mtaa. Kleist alipewa mtaa. Basi ngoja nikwambie, unadhani bwana Ale alisubiri watu wasite waje kuweka kibao? Kenda yeye kwa fundi kametengeneza kitu, katengeneza vibao bwana vya Kleist size kama vikaa sijui 10, kaweka kila mahali. Wewe ukienda pale unakupata kila kwa akusubiri waweke siti kibao cha babake mtu akipata kaweka yeye mwenyewe.
Tukimwangalia Fundikira kwa maelezo haya, kwa maana kwamba kumbe hata huo mtaa tu ashukuru kwamba kuna mtaa kama huu kaupata.
Naam. Upata. Kwa mwana mtaa wa Mareale, kuna mtaa wa Mareale hapa. Kuna mtaa wa Mareale umeuona wewe? Hakuna mtaa wa Mareale. Umeona mtaa wa Lugusha huko hapa Magomeni, Lugusha huko. Ndio hivyo. Umeona mtaa wa Tosete wale watu 17 wa sisi watano. Umeona hata mtu alipewa mtaa katika wale. Alisesi ana mtaa lakini akajipa mwenyewe nyumbani kwake. Sex close. Sasa ni mkorofi kidogo. Atakaje mtu agoe kile kibao wakagombana. Na watu watamjua kwa sababu wanakuwa mjua kuwa mkorofi wameacha. Hakuna mtu kwenda kung'oa kile kibao. Ukiona kwamba sex close ile pale. Ile mtaka utamwenye sex close. Tena hata ukienda kwenye Google utakuta ule. Makosa ndio kwa ndio mtaa kajipa mwenyewe ule. Kadi namba 2 ya 5 huyo. Kadi namba 2 ya 5 Abdu. Nani ya Ali? Kadi namba 3 Abdu kakake.
Wakati mwingine tutakuja kuwazungumzia hawa kwa sababu inatajwa kwa wana historia ndefu sana.
Sana. Tunaweza kufanya kipindi hata mwaka mzima. Mengi mengi mengi. Unajua Philip, imekuwa wepesi. Mimi nimeweza kupata kwa sababu mimi wazee wangu, nimekwambia babu yangu alikuwa kwenye Kwenye struggle nyingine. Na iko siku nipe nafasi nimzungumze babu yangu, ana very interesting history. Utacheka sana. Itakuchekesha sana. Wewe tunaweza mwaka mzima mambo mengi mengi yamefanywa na watu. Mtu kama Rashid Ali Meli nani anamjua? Mtu kama Idi Faiz Mafongo. Idi Faiz Mafongo ndiyo aliyeratibu safari ya Mwalimu Nyerere ya kwanza Yuno, ndio alikuwa mweka hazina. Alikuwa mweka hazina wa Jamiatul Islamia na mweka hazina wa Tanga. Yeye ndo alikuwa anakusanya pesa za safari ya Mwalimu Nyerere na alipata msuko mkubwa sana kwenye kazi hiyo. Idi Faiz Mafongo. Kuna picha hapa kasimama Idi Faiz Mafongo kavaa kofia, kanzu na koti. Hapa amesimama Sheikh Mohamed Ramia, hapa Mwalimu Nyerere, hapa Haruna Taratibu. Mwaka 55 wapo Dodoma, ndio wanahamasisha watu waunge mkono TANU. Ukitazama ile picha wenyewe inakuonyesha kama watu wamesafiri sana na wamechoka. Nani anamjua Idi Faiz Mafongo? Na kazi aliyofanya kubwa Idi Faiz Mafongo kubwa, na akapata msukosuko mingi ya wakoloni. Wamkamata wakati atoka Tanga kuchukua pesa za Mwalimu Nyerere kwenda Umoja wa Mataifa. Nani? Rashid Ali Meli alikuwa kwenye sefu yake ya kazini, alikuwa mkazina wa Dar es Salaam Municipal Council. Akafungua sefu ile, akatoa mabunda ya noti akampelekea Idi Faiz, akamwambia bwana, hizi jazie kwenye safari ya Mwalimu, lakini waambie TANU wafanye haraka hizi pesa zirudi. Siku ya pili wameingia wakaguzi wa hesabu. Kumbe kule TANU walikuwa na mtu wao Ali Mwinyitambo. Nishakwambia habari zake. Tena kwambia gereza, bwana huyo katoa pesa huyo, nendeni kumtazama. Alimele asubuhi wanamwingilia maodita wakaguzi. Kisa kirefu tutakizungumza siku nyingine.
Asante. Wakati wa msiba mwaka 2007 wakati anafariki mzee Fundikira, ulikuwepo?
Mimi 2007 niko Tanga, lakini najua kama Chifu Fundikira amefariki na akazikwa kwao kule Tetema. Baadhi ya wanaye nafahamiana nao, wengine kwa tunaandikiana kwa kuona vile nazo baadhi ya habari za wazazi wake. Lakini alikuwa na yule alikuwa mpwa wake mmoja, yeye alikuwa tulikuwa karibu sana, kiitwa tukamwita Mzee Saleh. Yeye kafika miaka miwili iliyopita. Yeye alikuwa ni mjomba wake, mtoto wa babake. Na
Mpaka hapo tunafikia mwisho wa makala hii ya Wajenzi wa Taifa kwa leo. Tulikuwa tunamwangazia Abdallah Saidi Fundikira. Bila shaka wakati mwingine tutakuletea vitu vingi ambavyo vinahusiana na historia hii ya Tanzania, hususani kabla na baada ya uhuru. Naitwa Filipo Daudi Bugogora. Kwa heri.